A family. A family is a basic unit of any society. You know, a basic unit kumaanisha kwamba pasipokuwa na familia hakuna jamii. Pasipokuwa na jamii, you can't talk of a country. If there is no country, you can't talk about a continent. You can't talk about a world, a globe, when there is no continent. Na akishagusa hivi, anajua atatembea hivi. Kwa hivyo ndivyo anaandika ajenda zake na maagents zake. Hakuna kitu kingine wanafanya, ni kuhakikisha kwamba ulimwengu unazama kwa sababu ya watoto. We unaanza kuangalia watoto, unaanza kushangaa, what agenda is this? Devil is selling a very serious agenda to our children, a very serious agenda. He knows when he kills this generation that is coming, he is going to kill everything. Hii generation ambayo tunalea watoto wetu ndio generation ambayo inakuja, ndio a future generation that we look up to. It is the world that we want to look up to. I want you to fashion that world in prayer. Arise, mothers, arise. Get back to an office of prayer. Arise, fathers, arise and become priests of your own homes and continue to call on God. Kuwe kuhani wa hiyo nyumba yako. Tolee Mungu kwa sababu ya watoto wako. Ayubu alikuwa mfano mwema. Hata wakati ambapo hajui kama watoto wake wanaabudu Mungu ama waabudu Mungu, he stayed in the place of prayer and he would arise and go to pray and offer a sacrifice on behalf of the children. Listen to me. Today, hakuna mwalimu ambaye atatoa sadaka na zaka ni kwa ajili ya watoto wako. No, hakuna mwalimu. Mwalimu naye anasimama kwa nafasi ya watoto wake. Na wewe mzazi, Mungu amekuita ukasimame kwa ajili ya hao watoto. As we arise in the place of prayer, I want you to know that we are in a warfare. And so as the Spirit of God is carrying you to understand, may you tell him to tell you, to tell you where you need to be, to tell you where your children need to be, to arise and be in the place of prayer, to arise and protect our children, to arise and pray for our children. This is the only mission that we have here on earth. May God help us. May God help us na tushikilie. Wacha kuzembea. Mama, wacha kuombea chakula peke yake. Ati hata kuomba unaona aibu. Unaacha mtoto mpaka watoto wanaenda kujiombea. Some of these funny things that are happening because we are living a reckless life. Tumeachilia. Shetani anangoja tu tulale kidogo, tulale kidogo. Mapambano akuonyesha, akugonge kukugonga. Let me tell you, on a day that you sleep, kwa hiyo siku ambayo unalala, hakuna watch, hakuna kuwatch. Hapo ndipo mwizi anajua kuingia na kufanya mambo. Na hata mwizi haogopi, hata wakati kuna watchman anakuja tu. Lakini as long as there is someone watching in prayer, standing in prayer, I am telling you, hicho ndicho kitu ambacho kinatupatia ushindi peke yake. Stop being lazy, mama. Today, I pray that you're going to arise into the place of prayer. When was the last time you fasted for your husband? When was the last time you fasted for your children? When was the last time you fasted for your wife? Ukaomba tu, ukasema leo Bwana nafunga, niombee mke wangu na watoto wangu, niwabariki. Shetani anapotembeza agenda hii na kufuzu ni kwa sababu tumekuwa reckless. We don't arise to get to the place of prayer and just intercede for our children.